Mpenzi mfuatiliaji wa Pili Gimbi TV Online, habari zilizopo sasa ni kuhusu tukio la binti Esther ambaye ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 alijichimbia kwenye geto la mwanaume Baba Jose muuza mkaa huko jijini Mbeya. Sababu kuu iliyofanya bibie huyu aende kwa Baba Jose, maana yake mpaka anaitwa Baba Jose tayari huyu ni mme wa mtu. Sasa habari za motomoto, fununu ambazo zinaendelea na zilizosadikika kuwa Baba Jose alimgeuza huyu mwanafunzi Esther kuwa ni bi mdogo au mke mdogo. Inamaanisha kuwa bibie Esther alitoka shuleni, alitoroka kwa kuogopa fimbo kutokana na kosa alilofanya shuleni, maana ni makosa ya kinidhamu. Tupo moja kwa moja pichani kama mnavyomuona bibie Esther mwanafunzi amepatikana na sasa alikuwepo kituo cha polisi kwa ajili ya kuhojiwa, na amehojiwa sana, amefunguka kuwa sababu kuu iliyokuwa inamfanya asirudi nyumbani ni 1 2 3, na baba Esther mwenyewe tutaendelea kumtafuta na kumhoji zaidi. Na serikali kama mnavyojua, serikali ina mkono mrefu, kwa hiyo lazima baba Esther atakamatwa na atapatikana tu. Lengo na madhumuni kwa ajili ya kumhoji sababu ni nini akamfanya bibie Esther aache kwenda shule na asiende nyumbani, aende akamgeuze kuwa mke wake. Je, ni halali mwanafunzi chini ya miaka 17 kuishi na mwanaume kabla hajamaliza shule? Utadondosha komenti yako hapo chini ya video hii, na tunaendelea kujua zaidi chanzo kikuu, sababu bado hakijajulikana chanzo kikuu ni nini, ila tuko moja kwa moja tutaendelea kumtafuta na mwalimu mkuu wa shule alikokuwa anasoma bibie Esther na kujua mawili matatu chanzo ni nini, kwa sababu chanzo inaonekana ni shuleni, na kama chanzo ni shuleni, kwa nini hakurudi nyumbani na akaenda kwa baba Esther muuza mkaa? Na nachopenda tuendelee kwa pamoja, tuendelee kusikiliza story hii, tuendelee kufuatilia, tutapata mengi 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 zaidi na tujifunze. Jamani, huyu ni mwanafunzi cha kwanza. Maanake unapokuwa unatembea na mwanafunzi unahatarisha maisha yako, pia unahatarisha future yako wewe kijana wa kiume au baba ambaye unakuwa na mahusiano na huyo mwanafunzi. Kwa hiyo hatushauri sana, hatushauri hata kama kweli umempenda basi fuata utaratibu, mwache mtoto amalize shule then uende kwa wazazi wake kwa jitambulishe, fuata utaratibu, kama ni wa kimila basi muweze kuoana, ila sio kutoroshana toroshana hivyo kama ilivyomkuta bibi Esther. Kama mnavyomuona anatia huzuni, anaongea kwa oga, lakini tumepata mazungumzo pia na mama yake mzazi, utamsikia hapa hivi karibuni, si muda mrefu, kupitia voice hii utamsikia, utaunganisha moja kwa moja na mama yake ili aweze kueleza sababu ni nini. Je, tatizo lilikuwa ni nini? Kwa nini imetokea hivyo? Je, wameozesha kinyemela bila kufuata utaratibu au la? Ila inaonekana baba Esther kazimika kwa bibie Esther. Baba Jose, sorry, Baba Jose kazimika kwa bibie Esther, kaona bora jichukulie mtoto mdogo mdogo. Ni story lakini inafurahisha, lakini pia inahuzunisha kwa sababu haitakiwi wala hairuhusiwi. Mtoto wa shule chini ya miaka 18 ni mtoto bado mdogo, hana maamuzi yeye kama yeye, kwa sababu kisheria bado ni mtoto mdogo. Lakini tutaendelea kusikiliza, tutaungana na uongozi wa serikali, utatupa mrejesho walipofikia kuhusu Baba Jose muuza mkaa huyo. Je, atachukuliwa kwenda kwenye serikali za dola, kwenda kwenye mambo ya Kwenda kujibia, ustawi wa jamii, polisi, inatakiwa vyote vihusike na vitahusika sana tu. Serikali yetu ina mkono mrefu, hatuwezi kuficha mambo kama ya kijinsia, ukatili wa kijinsia, kwa sababu ni unyanyasaji na ni ukatili wa kijinsia unapingwa sana tu, na mimi naupinga. Kwa hiyo tuwepo moja kwa moja. Kama hujagusa neno subscribe kupitia video hii au voice hii, basi gusa maneno yaliyopo chini ya video hii subscribe, then utaendelea kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa nazirusha.